Edwin Balua ni mchezaji aliyekamilika kwa 100%. Edwin Balua. Kwanza, Edwin Balua ana uwezo wa kukaba, wa kushambulia space. Edwin Balua ana akili na uwezo wa kufunga. Kwenye dunia ya sasa, it's very rare kupata mchezaji amekamilika namna hiyo. Unakuta mchezaji ana uwezo mkubwa wa kukaba, anakaba sana, lakini baada ya kukaba akishachukua mali hajui afanye kitu gani. Unakuta mchezaji ana uwezo mzuri wa kukaa kwenye space, lakini akishapewa mali hajui anavunjaje ngome kwenda kufunga. Unakuta mchezaji mwingine yeye anaweza kufunga tu, hakabi, hashambulii, hafanyi chochote. Au ni watu watatu tofauti.
Watatu tofauti.
Sifa zote hizo anazo Edwin Balua. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kuaccelerate na kufunga. Edwin Balua. Edwin Balua kupata kipaji kama kile ni very rare katika nchi kama hizi za kusini mwa jangwa la nchi za dunia ya tatu. Ni ngumu mno kupata quality kama ile. Ile quality iko Simba Sports Club.
Semaji wanasema huwa unawajaza sana.
Sio na wajaza. Edwin si unamuona vision yake, utulivu wake. Mtazame Edwin akiwa na mali, akiwa anaondoka na mali, akifika kwenye box Edwin Balua, tofauti yake sasa. Haendi kwenye kona kule kama anamfuata linesman, anakata kona kuja kutafuta engo Edwin Balua ili apate space, amtazame kipa afunge. Edwin Balua.
Makipa atapata shida sana.
Sasa yule alikuwa anakosa confidence kwa sababu amefika Simba, amekutana na ubao, bench kubwa, sijui umeelewa eh? Sasa ameanza kuaminiwa na kila siku mimi nawaambiaga, wewe Balua, kama uliweza kucheza prison, mnakaa kwenye hostel huku unaishi kitajiri, wewe unaweza kuwa star mkubwa sana.
Au unamwambiaga eh?
Ananiambia kweli bro, naambia usiniite bro, sema kweli Ahmed,
Wewe mbona hutaki kuamkiwa wewe? Hutaki kuitwa bro wewe, una shida gani?
umri wangu bado mdogo,
Bado unataka kuwa mdogo mdogo au una jambo lako?
forever young. Kwa hiyo Edwin Balua ni the coming superstar wa Tanzania, nakuhakikishia. Sijui nimfananishe na nani, lakini yes, lakini Edwin Balua ataitikisa mno hii Tanzania na Afrika, kwa sababu aina yake ya uchezaji huwezi kuipata kawaida kawaida hii. Yes, anacheza mpira mkubwa sana, anacheza mpira wa kiwango cha hali ya juu mno. Edwin Balua anavutia kumtazama akiwa na mali. Alafu sifa nyingine ya Edwin Balua ni specialist wa faulo. Uwezo wa Edwin Balua, jicho lake linatazama nyuzi 360. Najua 360.
Jicho lake.
360 jicho lake. Yaani kwenye faulo hata wakipangwa watu 100, Edwin Balua anaweza akavusha mpira ama akaupitisha pembeni akafunga. Ni mchezaji ambaye kusema ukweli atatuvusha Simba Sports Club. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amlinde na amkinge dhidi ya mahasidi.
Tuseme amini kwa pamoja.
Na hii nchi yetu ina mahasidi vibaya mno.
Wapo.
Vibaya mno.
Umewajuaje?
Nawajua na nawajua kwa macho na kwa majina. Watu wana roho mbaya vibaya mno. Wakishamwona mtoto kama yule ameanza kuchipukia,
Misumari.
wanamshindia kwa waganga. Nawajua kwa majina na waona.
Semaji, tajie kidogo. Tajie.
Kwao ni hapa katikati. Panajaga maji vibaya mno. Wale watu wana roho sijui.
Jangwani. Umesema panajaa maji.
Maji yanaweza kajaa Magomeni au Kigogo.
Sawa, semaji, kwa sifa zote hizo ambazo umempa Edwin Balua. Nakumbuka kipindi cha usajili huwa mambo yanakuwa ni mengi sana, na semaji huwa unamwaga maneno, unasema kwamba kuna mchezaji anakuja huko, alikuwa anaishi chini ya bahari. Sasa hawa wanaokuja huko dirisha kubwa itakuwaje? Maana mpaka sasa hivi umetuambia wanaobaki Simba wanajijua, wanaoondoka wanajijua. Bila shaka pia kuna ambao wanakuja tayari mambo yanakwenda vizuri huko. Wao wanatokea wapi?
Kwa sasa focus yetu kubwa ni kwanza Kuwabakisha wale ambao tunawahitaji, lakini pili ni kumaliza ligi ili tumalize kwenye nafasi nzuri za kuvutia. Mipango mizima ya usajili tutakuja kuianika punde tu mara baada ya ligi kumalizika. Ninakwenda likizo Finland.
Unakwenda likizo wapi?
Finland.
Wewe. Unafuata nini? Yaani kuna jambo gani?
Naenda kupumzika Jeni.
Nichukue na mimi.
Wewe huwezi kuongea ki Finland.
Wewe unaweza.
Naenda zangu Finland napumzika kama wiki mbili. Baada hapo sasa nikirudi ndo tunaanza kushusha chuma kimoja baada ya kingine.
Mashine za wenzako kuna siku ulicheka sana, mashine inafunga hiyo huko. Sasa hivi kila mechi imetupia.
We funga funga Fred, umemwona kazi yake anayofanya? Sasa mbona uniulize kuhusu funga funga, unatia habari za kipashkuna?
Anawasha sana Fred. Mbona kipashukuna? Kipashukuna maana yake nini?
Sio umbea uliopitiliza.
Kwa hiyo Fred ataendelea kufunga sana. Kwa hiyo ataendelea kuwepo. Fred Jobe wapo sana.
Unataka kumpeleka wapi Fred funga funga?
Anaulizia tu.
Yupo sana, ana kazi ya kufunga mno Fred. Top scorer wa msimu ujao.
Jobe. Freddy?
Taachama sana. Top scorer wa msimu ujao.
Sio msimu.
Fred Michael funga funga. Msimu ushaisha kwake yeye.
Pa Omar Jobe.
Pa Omar Jobe magoli mengi.
Magoli mengi. Magoli ngapi mpaka sasa hivi?
Ni mengi sana, zidi mawili. Sisi Waswahili wingi unaanzia mbili, Waarabu wingi unaanzia tatu. Ni hatari sana Jeni. Yaani makanda kwa wanakuja kunihoji kwa tabu mno.
Pata shida kwa wachezaji ambao watashuka hapo.
Ni hatari Jeni. Yaani tafikiri tunajiandaa na Serie A wachezaji tunaosajili safari hii.
Semaji wewe uogope, lakini mambo kama haya.
Naogopaje? Naogopaje?
Ili kwamba kuogopa wewe unavyotuambia hivi afu baadaye watu wanakuwa tunamtafuta semaji, tunatafuta kwa nini tuaminisha, afu tunakuja kuona ndivyo sivyo.
Haitajirudia. Sasa hivi ninachokisema kinanyoka kama kilivyo. Simba imebadilika. Simba imebadilika. Simba inabadilika vibaya mno.
Alafu nilikuuliza semaji kwamba kwa Ankali Juma Mgunda alichokiongeza pale ulichokiona wewe, lakini pia mipango bila shaka watu wanasema huko Ankali si bora tu aachiwe hivi. Uongozi hamjafikiria hiyo?
Tuachieni, ndio tutakaoamua mustakabali wa Simba Sports Club.
Alichokiongeza sasa Ankali Juma Mgunda.
Magoli, wewe unaona watu wanafunga vibaya mno. Watu wanakufa wanateketea. Simba hii ni hatari.
Sasa kuna ambao pia walikuwa na wasiwasi wanasema sasa kama wale wachezaji ambao wameshakutana sana na hao Azam ni mechi kubwa Mzizima Dabi, alafu nakwenda kwa hao wengine ambao kama tulivyozungumza walikuwa wanakalia ubao, wengine walikuwa wanakaa juu kabisa huko, hawajakutana nao pengine hao wachezaji wakiwa na Simba.
Hakuna pressure. Hawa Azam tumewafunga juzi tu hapo Zanzibar, na hawa hawa wakina Chasambi na Barua tukawapelekea moto mkubwa, tukamgonga goli moja la Babakar Sarwa. Kwa hiyo hatuna mashaka sisi. Yaani ukishakuwa Simba wewe ni mchezaji mkubwa, you can play against any opponent.
Sasa hivi ukipita barabarani wanakuhitaji semaji.
Semaji la CAF mashida kuongea.
Na unavyokuta haongezi neno wala hapunguzi.
Umesikia jina jipya?
Hapana, nilikuwa tu nasemea semea. Na Facebook una tabia kupita pita huko.
Semaji la CAF.
Wewe unapita pita na Facebook, huwa kuna mambo mengi sana yanaendelea huko. Sawa.
Tumalize.
Sawa, haya zungumza na ndugu zako maana kuna kipindi wanasusa kuja uwanjani.
Mashabiki wa Simba Sports Club, nichukue nafasi hii kuambia kwamba ninyi ni muhimili wa hii Simba Sports Club. Pasina mashabiki wa Simba manake hakuna Simba. Na bila nyinyi mashabiki kusimama imara, manake tungekuwa na Simba goigoi. Na Simba imepata sifa kubwa, imepata heshima kwa sababu ya mashabiki. Timu zote tumeziacha kwa ubora Tanzania hii kwa sababu ya ubora wa mashabiki wetu. Sasa ubora wa kitu kinaonekana katika nyakati zote, nyakati nzuri na nyakati mbaya.
Katikati hapa timu yetu ilipitia nyakati ngumu kidogo, tukawa tupati matokeo na mashabiki wenye mioyo mepesi wengi wakaamua kutokuja uwanjani. Hiyo haiwezi kuwa sifa ya shabiki wa Simba. Na kuna mfano mmoja niliutoa jana, kama sio jana, juzi, kwenye mtandao wangu wa kijamii nikijaribu kuzungumza na mashabiki wa Simba baada ya mechi ya Crystal Palace na Manchester United. Manchester amekula gongo hizo, amekula gongo nne kavu. Baada ya mechi, mashabiki wa Manchester wakasimama kuwapigia makofi wachezaji wao. Kwa nini wamefanya vile? Kwa sababu wao wanabaki kuwa mashabiki wa Manchester no matter what, na hawawezi kubadilika kwa namna yeyote, na wanaamini kwamba tupo katikati ya msimu, tukiwazodoa wachezaji wetu tunazidi kuwakatisha tamaa na kuua spirit ya kupambana. Tukiua spirit yao ya kupambana, maana yake ni kwamba mechi inayokuja watafungwa tena 7. Mechi inayokuja sababu si wanaingia uwanjani wanyonge, hatuna mtu nyuma yetu wa kutusaidia, hakuna mtu anayesimama nyuma, tumebaki peke yetu. Kwa hiyo timu itaendelea kufanya vibaya, na ndio maana mashabiki wale wa United wakasema no, tunasimama na timu yetu, tuipe support isiendelee kufanya vibaya. Na wao mashabiki wa Manchester wanaamini wachezaji waliokuwa ni wachezaji bora, kwa sababu haufiki Manchester kwa ndondokela, na hivyo hivyo haufiki Simba Sports Club kwa ndondokela. Unafika kwenye timu hizi kwa ubora uliokuwa nao. Kwa hiyo wanakupigia makofi kukukumbusha kwamba wewe ni bora, nenda kapambane kwa ajili ya Manchester yetu, nenda kapambane kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, unapaswa kuwa shabiki wa Simba katika mazingira yeyote yale. Yaani wewe usiwe shabiki wa Simba ikifanya vizuri tu, ndio ikifanya vizuri na ndio Simba, si ndio Simba, ikifunga vibaya, Mangungu Simba, yani haiwezi.
Ahmed tumpige mawe, tumpige kwenye vibuyu, wanasemaga.
Abali tumpige mawe tudanganya. Yaani tuwe Simba wa muda wote, tuwe Simba wa nyakati zote. Hiyo ndio kitu ambayo inatakiwa. Wewe usijiwekee mipaka. Mimi ikifanya vizuri Simba yetu, Simba hatari, tukianza kupoteza Simba ya watu fulani. Kwa hiyo hiyo nimesema na nitaendelea kurudia kwa sababu mimi nataka kuona tunafikia at the best level ya ushangiliaji, yaani tu wale mashabiki wenye mioyo migumu wenye kuipenda. Mechi ya Mamelodi na Esperance, mechi imeisha, Mamelodi ameshapasuka mbili nyumbani na ugenini. Baada ya mechi kuisha, jukwani wakaonekana mashabiki wa Mamelodi wanapiga makofi, wanacheza na mziki, maisha yanaendelea. Sijui umeelewa. Sasa huku mechi imeisha, umeshapata sare, unakimbilia Mpenja TV, yani ya. Hiyo sio sifa ya wanasimba. Na wengine wanakwenda mbali sana hivi sasa, wanajifanya ni mamluki tu, lakini hawa na siku yao special ya kuwapelekea moto. Na wewe kuwa shabiki bora, ama wewe kuwa shabiki mzuri, ama wewe kuwa shabiki mwenye uchungu na timu, haupimwi kwa kiwango chako cha kutukana watu, haupimwi kwa kiwango chako cha kubeza wachezaji. Wewe kuwa shabiki bora unapimwa kwa kiwango cha kusimama na timu yako. Na duniani mashabiki bora duniani ni mashabiki wa Manchester. Kwa kama ni kutukana, wangeanza wale bora. Unaelewa eh? Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa Simba, kesho tarehe 9 tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipe support Simba yetu.
Hivi ni saa 12:15.
Na robo.
Majeruhi wanaendeleaje wale wachezaji?
Majeruhi wanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mchezo wa kesho watakosekana wakina Kibu, atakosekana Chama, Miquissone, Ntibanzonkiza, au ndio ambao watakosekana, lakini wengine wote wako timamu.
Shukrani sana semaji, nimefurahi kukutana na wewe.
Umenimisi eh?
Unashushia maji.
Walikuwa na hamu na mimi.
Vibaya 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 mno. Ndio.
Litakukuta jambo kabla mwaka hujaisha.
Mwaka huu? Neema au?
Endelea kunifurahia furahia.
Neema itanitembelea au itakuwa baya?
Mimi nitakutembelea.
Unatangazia vita. Tena hapa kwenye kamera. Asante semaji. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, tumemaliza hapa kuzungumza naye mambo mengi kuelekea Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC, lakini pia amezungumzia mwenendo wa timu yao, amegusia pia hapo kuhusiana na wale wachezaji ambao walipata majeraha na sasa hivi wanaendelea vizuri. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera huko ni Lugeda Pablo, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefu Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni ama wa majumbani, basi usisite kuwaona Kefu Security. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.